Wazee, kuna wimbo wa Ibraah unapatikana kwenye EP yake unaitwa Uhakika. Uhakika ndugu zangu, ule wimbo umeonesha how much huyu bwana mdogo ana uwezo wa kuuchezea mziki vile yeye anataka. Sasa hivi ukiangalia, mimi nimefanya research fupi tu kwenye mtandao wa Instagram. Yo bro, naangalia picha za wadada wanazoposti, wadada wanaongoza. Huo ndo ukweli. Uhakika ya Ibraah, alafu kuna Ozalima ya Mbosso. Hizo ngoma mbili sasa hivi ndio classic song. Hizi ngoma mbili ndio classic song ambazo watu wanaenjoy nazo zaidi kwenye social media na maeneo mengine. Ukitaka mziki wa kusikiliza unamsikiliza Ibraah, sio kelele. Narudia hiyo. Ukitaka mziki wa kusikiliza vizuri kwa sasa unamsikiliza Ibraah na ngoma yake ya Uhakika. Uhakika ni one of the best classic music ambayo jamaa ameutengeneza, na nimesema inaonesha how much huyu jamani yuko very talented. Napenda namna ambavyo Ibraah anaupromote huu muziki wake. Sasa hivi napenda, naona ana record version tofauti zile acoustic zile kama sijakosea, namsikia nimemwona yupo kwenye gari ana record anatembea. Iko ndo kitu ambacho sisi tunataka wachambuzi kuona msanii umetengeneza ngoma kali, unaifanyia promotion heavy, na ule mziki utampa show nyingi sana Ibraah. Uhakika anajiuliza kwenye ile ngoma, mimi niko na huyu mwanamke kweli, lakini uhakika unanipenda kweli? Na ndio kitu ambacho tunaishi nacho sasa hivi kwenye dunia. Wapo watu ambao wapo kwenye mahusiano, lakini mtu hana uhakika kama kweli anampenda. Anampenda kwa sababu Dr. Upupu bwana Haji, au sio? Mchambuzi sasa hivi anaye trendi, anampenda kwa sababu Ibraah bwana msanii, lakini je, tuna uhakika? Kwa hiyo amegusa hisia za watu, na ukitaka kuuza msanii mziki, gusa hisia za watu. Joso Mipango, my brother, msanii umempata, msanii tunaye, tuendelee kumtengenezea njia nzuri ya kupromote vizuri mziki wake, project anazozitoa ziendelee kutoka kiubunifu pamoja na promotion ambayo imekuwa well organized. Kwa hiyo mimi najivunia sana na nakupongeza sana bwana Ibraah. Nawaza tu sijui ingekuwaje ungekuwa WCB. Nawaza tu mzee. Nafikiria sijui ingekuwaje Ibraah ungekuwa WCB pale ama ungekuwa Kings Music pale. Kwa uimbaji huu Alikiba ndo anakusimamia, Diamond ndo anakusimamia bro. You are very talented genius. Keep going my brother. Keep going bro. Mziki unakutaka, Watanzania wamekupokea. Sio kazi rahisi msanii anatoka kwenye management alafu anafanya vizuri, ana survive. Wengi wameanguka. Hongera sana mzee.